Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo siku ya leo tunataka kuweza kuchambua matamshi ya Bwana Natembeya, ndio governor wa Trans Nzoia. Alafu governor ama huyu governor wa Trans Nzoia kuna matamshi ambayo ameweza kutamka juu ya Mudavadi, ambapo inaonekana Natembeya anazidi kumkashifu Mudavadi na Moses Wetangula. So kwa siku ya leo tunataka kufuatilia hayo matamshi na tuweze kujua anamaanisha nini kisiasa, kwa sababu kutokana na hiyo matamshi yenye ameweza kutamka ni kama hizi shutuma hazitaweza kuisha hivi karibuni mpaka Bwana Natembeya aweze kupata kile anachotaka. Na je, atakipata? Kwa sababu niseme hivi, huyu Mudavadi aliweza kuchaguliwa kukuwa mbunge wa Sabatia baada ya kifo ya baba yake ambapo ilikuwa 1989. Na tangu huo wakati Mudavadi 1989 mpaka 2013 Mudavadi amekuwa mbunge wa Sabatia. Na baada ya hapo ameweza kushikilia nyadhifa kadha wa kadha ndani ya serikali. Na pia Musalia Mudavadi ndiye alikuwa vice president wa saba wa hii nchi, ambapo ilikuwa kati ya 2002 hadi 2003 alikuwa vice president wa Rais Daniel Moi. So ukijaribu kuangalia hivi, Mudavadi ndio yule mwanasiasa mwenye aliweza kuingia serikalini akiwa mchanga zaidi, kwa sababu alizaliwa 1960. So ukijaribu kuangalia hivyo, ni kiongozi mwenye aliweza kushine baada ya kifo ya baba yake.
Kuna mambo ya ajabu. Deputy President anakaa kwa nyumba ya serikali. Deputy President anapata mshahara wa serikali. Deputy President ana security ya serikali. Deputy President wafanyi wake kazi wote wanalipwa na serikali. Deputy President hata stima na maji inalipwa na serikali. Deputy President anakaa kwa cabinet ya Uhuru, wanatoa uamuzi huko. Sasa inafikaje? Nafika jioni, anasema mimi sijui yale, mimi najua tu mengine. Hata nyinyi wenyewe simjiulize, hii ni siasa ya aina gani? Mchezo wa aina gani? Mambo ya uongo mchana namna hii. You cannot be feeding and enjoying all the privileges and the perks of that government, and then later, as soon as you step out of the cabinet room, you deny the same government that you are part of. I, Pastor.
Utaweza kuwa labda ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, kwa sababu watu wengi nimeona video zangu nyingi mtu ana watch but yeye sio subscribers. Please, kama ni wewe mmoja wao, click hiyo bell, subscribe, ndipo sasa tunapotupia makala mengine ama kuupload video nyingine, YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Na kama wewe ni mpenzi wa siasa, basi tegemea Gumzo News TV. Na wale ambao wameweza kusubscribe, nawashukuru sana sana, Mungu aweze kuwabariki, kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuweza kusupport hii channel, ambapo target yetu ni kufika 1000 subscribers huu mwezi, na kwa sasa hivi tuko 538 subscribers, na washukuru wote. So please tutie juhudi ili tuweze kufanikisha target yetu. So ukijaribu kuangalia haya matamshi ya Mudavadi ambapo alikuwa anaongelea juu ya Deputy President ambapo alikuwa William Ruto wakati hiyo akiwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta, na umwangalie Mudavadi wa sasa ni Mudavadi tofauti, kwa sababu ndio hivyo Mudavadi kwa hii nafasi zote Mudavadi ameweza kukuwa Minister for Supplies and Marketing, hiyo ilikuwa 1989 hadi 1993. Pia vile vile ukijaribu kuangalia amekuwa Minister for Finance, hiyo ni kati ya 1993 hadi 1997 kwa serikali ya Moi. Pia vile vile amekuwa Minister for Information, Transport and Communication, hiyo ilikuwa between 1990 mpaka 2000. Pia vile vile ukimwangalia amekuwa Minister for Transport and Communication pia vile vile 2002, 2000 hadi 2000, hadi 2000, 2000 hadi 2002. Na pia amekuwa Deputy Prime Minister kwa ile serikali ya nusu mkate, akakuwa Deputy Prime Minister kwa kati ya 2008 mpaka 2013. Na saizi yeye ni Cabinet Secretary wa Foreign Affairs na pia yeye ni Prime Cabinet kwa serikali ya Kenya Kwanza. So ukijaribu kumwangalia hivi ni kiongozi mwenye ameshikilia nyadhifa kubwa kubwa ndani ya serikali.
Na Natembeya kuna matamshi ameweza kutamka siku ya leo, ambapo hiyo ndio uchambuzi mkuu wa hiyo video. Hebu tumsikize Natembeya jinsi alivyotamka.
Maneno ambayo mimi naongea ya Waluhya, naongea mambo ya Waluhya unity kwa sababu nataka kucopy vile nyinyi Wakalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa, hii mtu akigusa President Ruto hapa kutakuwa na mbio hapa. Ama kutakuwa? Mbona inakuwa shida kubwa Natembeya akisema pia Waluhya wako united kama vile Wakalenjin wako united? Where is the problem? Na mmeona pastor mwenyewe ameshukiwa na Roho Mtakatifu, amesema Waluhya ndio watu maskini dunia hii yote. Umaskini iko. Na umaskini they apply to all communities. Ama kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu President Ruto ni Mkalenjin wote ni matajiri. It applies. Kenya iko na umaskini. Na sisi kama jamii tumesema kwamba umaskini wetu umeletwa na viongozi wawili ambao wamekaa pale kwa miaka 40. President Ruto akiingia kwa siasa, akikuwa high school, Mudavadi alikuwa minister. High school, akikuwa high school, Musalia Mudavadi alikuwa waziri katika serikali ya Mzee Moi. Miaka imeenda mpaka saa hizi tena Ruto ambaye alikuwa high school ameandika Mudavadi waziri. Hiyo ndio shida yetu, tunasema watu yetu tokeni huko, maana hata saa hizi Raila kwa serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta hakukuwa kwa serikali. Hakukuwa. Lakini Raila kwa sababu alikuja na jamii yote, alikuwa na usemi mkubwa kwa serikali mpaka akatoa Ruto akakaa nje akasema ni tangatanga. Kweli ama uongo? Raila akitoa Ruto kwa serikali alikuwa na cheo gani? Alikuwa na nguvu ya jamii yake. Sasa mimi nikisema Waluhya pia kuweko na nguvu wa kuja pamoja, mbona sio yeye analia? Why is she crying? This is our problem, is our internal problem, and me I believe ndani ya roho yetu kwamba tukisort out the problem ya Waluhya ambao wamehangaishwa, hata Ogiek, hata Ndorobo, hata Elmolo, hata Mbajuni, hata Msabaot, iko siku moja atapata haki yake.
So ukijaribu kusoma, ukijaribu kuangalia matamshi ya Natembeya jinsi amevyotamka hapo kuwa William Ruto akiwa high school, Mudavadi yeye alikuwa minister. Na ukijaribu kuangalia hizo roles zenye nimesema hapo awali kuwa ministry yenye Mudavadi ameweza kushikilia. Na ukijaribu kuangalia William Ruto wakati alijoin kwa siasa Kenya rasmi akiwa mbunge wa Eldoret North, aliweza kujoin kwa siasa 1997 mpaka 2013. Na ukiangalia Mudavadi 1989 mpaka 2013. So unapata kuwa kweli Mudavadi aliingia kwa siasa mapema ukilinganisha na Rais William Ruto, kwa sababu William Ruto alikuwa MP for Eldoret North, hiyo ni 1997 hadi 2013. Pia ukiangalia roles zenye ama ministry zenye William Ruto ameshikilia na ulinganisha na Mudavadi, ya Mudavadi ni nyingi kuliko ya nani? Kuliko ya William Ruto, kwa sababu William Ruto amekuwa minister for Home and Affairs, ilikuwa 1992, ilikuwa Home and Affairs ilikuwa 202 hadi 202, ni kama alishikilia tu miezi chache na akatoka hapo. Pia ukijaribu kuangalia William Ruto, yeye amekuwa Minister for Agriculture wa 16. Hiyo ilikuwa 208 hadi 2010, alikaa tu miaka 2. Pia vile vile ukiangalia William Ruto amekuwa Minister for Higher Education, hiyo ni 2010, alikaa tu karibu mwaka moja ama miezi chache tu na akaachishwa kazi. Pia ukijaribu kumwangalia amekuwa Deputy President 2013 mpaka 2022, na hapo ndio akachaguliwa kuwa rais wa ngapi? Wa tano wa hii nchi. So ukijaribu kumwangalia historia yake na Mudavadi unapata kuwa kweli Mudavadi amekolea kwa ministries, amekolea kwa serikali. Ndiposa unaona sasa mashambulizi yanatembea, anazidisha kuhakikisha wakati Mudavadi amekaa kwa serikali zaidi ya miaka 40, ni muda wake kuondokea na kuachia viongozi wengine sawa na Wetangula.
Mambo ya Yesa ambaye saidii mwananchi wa kawaida, sisi tumesema tawe. Na mimi nataka watu kule kule Bungoma pia wasikie hii maneno. Sisi Trans Nzoia na Bungoma ni kama mapacha. Mkwanane mlongo. Hatuwezi kuwa ati Trans Nzoia tunaumia mfikiri kwamba nyinyi Bungoma mnakaa sawa sawa. Hapana. Hii ukombozi ambayo tunatafuta ni ukombozi ya Trans Nzoia, ya Bungoma, ya Busia, ya Vihiga, ya Kakamega.
Tukikuwa pamoja sisi sasa, watu watachukua sisi seriously. Juzi tumeongea nikasema kwa jeshi hatujawahi kuwa na ofisa ambayo ni mawe tatu. Jana amepewa, si ndio? Lakini sisi hatujaridhika kwa sababu ya mawe tatu, hata panda akuwe mkubwa wa jeshi, atakuwa tu vice, maana akitoka kwake wataenda mtu wa army. Wakitaka mtu wa army anaenda mtu kwa navy. Nikiangalia kule mbele kwa hizo vitengo zote hakuna Mluhya hata mmoja. Kwa hivyo kusimamia jeshi sisi labda miaka ingine 15 huko mbele. Na mimi siwezi kuwa mradi ya mtu. I can't be anybody's project. Anatembea kitembea kuongea hivi, ametumwa sijui na Ruto, sijui ametumwa na Gachagua, sijui ametumwa na nani. Mimi siwezi kutumwa na mtu. Natumwa na matatizo ya watu yangu. Hiyo peke yake.
Ndio unaona Natembeya ameanzisha kampeni ile ya Tawe. Anasema kuwa Mudavadi Tawe Western. Amesema kuwa nani yule Moses Wetangula Tawe. Ameanzisha hiyo kampeni kuhakikisha kuwa ameteka na kukomboa siasa za wapi? Siasa za Western. Kwa sababu Natembeya ni kiongozi mchanga kwa siasa, amekuwa tu governor kwa mara ya kwanza akichaguliwa, but hapo mwanzoni alikuwa DO, amekuwa commissioner wa Rift Valley ndiye achaguliwe. So ukijaribu kumwangalia ni mtu anaelewa siasa kweli, but bado kiuchanga wa kisiasa bado ni mchanga. Lakini jinsi anavyoendelea hivi anatetemesha kabisa kabisa. Na kuna wachambuzi wengine wa kisiasa walikuwa wakisema kuwa labda anafanyia mtu fulani kazi, kama ni William Ruto labda ndio anamfanyia kazi, anamtuma kupiga vita viongozi wa Western hao wawili. Lakini yeye mwenyewe kama jinsi mmesikia kwa hiyo video amesema yeye ni matatizo ya watu ya Western ndio inampush ama inamtia, inamchochea yeye kufanya nini? Kutetea watu ya Western, lakini si ati anafanyia mtu wowote kazi, jinsi mwenyewe ameweza kusema pale. So hiyo ni kama anajaribu kujibu na kusema hapana, hizi juhudi zote zenye anafanya ni kwa manufaa ya nini? Ya watu ya Western, sio kwa manufaa yake. Na anataka tu kuhakikisha kuwa ile umoja yenye Western watakuwa nazo hizi kaunti zote waongee lugha moja. Ndiposa unaona anasema hata Raila Odinga ndio aweze kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ile wakati ile ushirikiano ya handshake. Ni kwa sababu Raila alikuwa na support, alikuwa nyuma yake kulikuwa na watu na support. Lakini ukiangalia mtu kama Mudavadi saizi, mtu kama Moses Wetangula, hawana usemi Western kabisa. Matatizo yamezidi Western, lakini Mudavadi amefumbia macho. Ukijaribu kuangalia, alikuwa anasema wakichaguliwa, serikali ya Kenya Kwanza ikichaguliwa iwe kwa uongozi watapewa 30%. But ukiangalia hata hiyo 30%, ukijaribu kuiangalia 30% yenye waliahidiwa, hauwezi ona kabisa. Ukiangalia bado wakulima ndio hii mbolea gushi waliletewa huko imeharibu ukulima. Ukijaribu kuangalia matatizo ya miwa ndio hiyo iko hivyo. Ukijaribu kuangalia mabarabara ndio hiyo hivyo. So ukijaribu kuangalia wananchi wanaona wako na viongozi wao wawili Mudavadi na Wetangula huko mbele, lakini hakuna kitu wanawasaidia. Ukiangalia appointment ni aidha Mkalenjin ama Mkikuyu, lakini wale wenye walisaidiana kuform hii government hawahesabiki popote. Ndiposa unaona hata nani Natembeya alikuwa anapush anasema hata at least kwa history ya Kenya kukuweko na CDF kutoka wapi? Kwa Waluhya. Unaona amepongeza, amesema at least kuna mwingine wamempea madaraka kwa changes zenye William Ruto alifanya kwa jeshi juzi. Lakini ukiangalia bado anasema bado ni mbali ndio huyo aweze kufikia kukua CDF wa hii nchi. So Natembeya anapush kuhakikisha kuwa ametokomeza siasa za Wetangula na Mudavadi pale, na kama atakuwa na support na kuweza kunadi maneno yake vizuri kwa mioyo ya wananchi, bila shaka atakomboa Western. But ni ushirikiano anahitaji, na kawaida kufanya hivyo inahitajika pesa, kwa sababu kufanya hivyo hauwezi fanya tu bure, lazima ukuwe na pesa. Na ukijaribu kuangalia jinsi Mudavadi anaweza kubehave, unaona hata hivi juzi kuna mambo ilikuwa imetokea kuwa amekubali kuvunja chama yake ya ANC. Hata Wetangula alikuwa amekubali kuvunja chama yake ya ANC na kumezwa na UDA. Na akifanya hivyo sasa itakuwa Western hakuna chama chochote. Itakuwa sasa amepea nafasi ODM, atakuwa amepea nafasi UDA kuweza kuwika pale Western. Na unajua sasa vile William Ruto na mbinu yenye alitumia pale Central ndiye anataka kuleta hizo mbinu kutumia Western kuhakikisha wasikuwe na chama chochote, ndio aweze kukua kwa himaya yake na kuweza kuongoza vile anataka. So unaona vile Central saizi wana behave kwa sababu hawakuwa na chama chao. Chama chao cha UDA, cha TNA ama chama chao cha Jubilee waliweza kukivuruga. Sasa wako ndani ya UDA. Wakijaribu kulalamika hakuna vile watafanya. Sasa hizo mbinu ndio William Ruto anataka kuleta Western kuhakikisha tu Wasikuwe na chama chochote, kusiwe na NC, kusiwe na Ford Kenya. Na kama Mudavadi wataweza kuangalia hiyo kwa jicho la tatu la kisiasa, bila shaka haifai wavunje hiyo chama mapema, kwa sababu hicho chama watakihitaji 2027 ama 2032, na kama watakivunja saizi, then sasa William Ruto atakuwa akipenyeza makucha yake huko Western. Sijui wanaweza sema nini, lakini haya ndio uchambuzi wangu. Bye bye, tukutane kwa the next